Akili ni kama organ nyingine yoyote ya mwilini. Sisi wakati mwingine hatufikiria akili yetu kwamba ni organ ya mwili kabisa, hatufikirii, tunaona tunayo, maanake iko pale kila wakati.
Ifanye kazi ya kufikiria.
Isipolishwa vizuri, isipoangaliwa vizuri, unapata maradhi.
Kweli.
Ehe, sasa katika wanaume ni muhimu sana umuhimu wa sisi kutaja hizi symptoms ni kwamba wewe ukiwa nyumbani ukiona mtu hali yake imebadilika kidogo, pengine alikuwa ni mtu wa watu, sasa sio mtu wa watu tena, amejitenga, aendi, ana furaha muda mrefu, ujue kwamba hizi ni alama za depression. Kama halali vizuri ni alama ya depression. Kama hali vizuri, wewe una njaa, mi sina njaa leo. Mbona huyu siku ya tatu hivi hali haumi na maradhi yote, si kwamba ana tumbo. Ukiona kwamba hali vizuri ujue kwamba ni tatizo. Ehe, sasa kwa wale ambao tunazungumzia wanaume, kwa sababu ni jambo muhimu, wanaume kawaida hawasemi matatizo yao, na matatizo kama nilivyosema pale mwanzo yanatokana na pressure, lakini ni experience.
Sana. Hawasemi.
Pengine kuna bullying somewhere, pengine kazini kwake wanamcheka cheka, na tumesema pale wanaume hapendi kuonekana kwamba wao ni madhaifu.
Kweli. Kweli. Kweli.